Uongozi katika Uislamu ni uongozi wa mtu kwanza na kabla ya kila kitu kuweza kuiongoza nafsi yake. Ndio kiini cha uongozi. Ikiwa hujaweza kuongoza nafsi yako, utaweza kuongoza wenzako? Kwa hivyo kipimo cha kwanza nini? Ni kuwa leader, kiongozi wa nafsi yako. Hicho ndo kipimo. Ukiwa huwezi hata kuongoza nafsi yako katika mambo mbalimbali, umeshindwa, utawaweza wenzako ambao na wao wana tatizo la nafsi? Hatujaweza kuvuka kikwazo cha nafsi. Tunahitaji tufafanue kidogo. Kiongozi ni mtu wa kutoa zaidi kuliko kupokea, kuwa ni giver kuliko kuwa taker. Na bado ulimwengu wa kibepari unataka kukuonyesha kwamba kutoa maana yake fedha, maana yake mali, lakini kutoa kwa maana ya kusaidia kuelimisha, kusaidia kutoa maana za sadaka zote katika Uislamu, elimu, nasaha, mali, afya yako, muda wako, vyote hivi. Yaani unaweza kutoa muda wako kwa ajili ya watu zaidi kuliko kuchukua muda wa watu. Unajua mtu anachukua muda wa mtu ni yule mkikutana na kupiga domo katika jambo hauna maslahi nalo, anakupotezea nusu saa, anakuibia muda wako tu, anakupokonya muda. Kwa hivyo unatoa muda wako wewe kuliko unavyopokea muda wa wengine. Kiongozi ni mtoaji zaidi kuliko kuwa anapokea. Maisha yamesimamia katika kutoa na kupokea, na anayetoa zaidi anakuwa ni master. Anayetoa zaidi ni master huyo, ni kiongozi huyo. Kwa kuwa lazima, maana ya kutoa zaidi ni kuwa na ushawishi zaidi kwa yule unayempa kuliko yeye anapokupa. Ndio maana yake. Kwa nini Marekani ianzishe vita vya kiuchumi na China? Kwa sababu China anatoa kwa kuuza Marekani zaidi kuliko Marekani anapouza China. Kwa hivyo anaona hili, tunapoelekea huyu atakuwa kiongozi sasa hivi. Sasa hivi atakuwa kiongozi kwa sababu anatoa kuliko anapopokea kwetu. Kwa hivyo mlango wa uongozi uko wazi kwa watu wote. Ukitaka kuwa kiongozi, wewe toa zaidi kuliko kupokea. Utakuwa na ushawishi zaidi kwa watu kuliko wao kuwa na ushawishi kwako. Kwa hiyo tunaposema kwamba uongozi unaanzia kwako, to master yourself, kuweza nafsi yako kuitawala, kuidhibiti, dhabtu nafsi. Je, wewe unaweza kucontrol time yako? Muda wako unaweza kucontrol? Umeshindwa wewe kumanage muda wako, unataka kuwa kiongozi wa watu? Ule muda wako wewe umeshindwa kuutumia vizuri. Wangapi katika sisi wameshindwa uongozi tu wa muda, time? Hawezi kuongoza muda wake tu. Inafikia mahala akifa, panatajwa historia yake. Historia yake inasomwa hivi: marehemu alizaliwa, akaishi na akafa. Yaani hakuna alichofanya, alizaliwa akaishi kisha akafa. Alifanya nini? Aliacha nini? Hakuna. Hakuna athari yoyote ile. Ukisema hajaishi pia umekosea, maanake amekufa na miaka 30 na kwa hivyo aliishi. Kwa marehemu alizaliwa, akaishi kisha akafa. Historia imekwisha. Kisa nini? Hakutumia muda wake vizuri, hakufanya jambo tofauti, hakuweza hata kutawala muda. Anaona raha kukaa akapunga upepo tu, anapumzika kabla hajachoka. Maana akiamka asubuhi anaenda kucheza bao. Kupumzika kabla hujachoka wewe.
Ndio yule mtumia madawa amekaa, yeye anapiga anapunga upepo baharini. Jamaa bwana, fanya kazi bwana, maisha haya mpaka lini? Sema kisha nikishafanya kazi iweje? Au utapata pesa wewe na nini? Nikishapata pesa iweje? Wao utajenga nyumba, utanunua gari, ala nikishanunua magari na nyumba iweje? Au utaishi maisha ya raha. Mimi hapa nilipokuwa napata raha, nitafute wapi huko njia ndefu? Tayari ninaipata hapo upepo mwanana, mashaallah. Kwa hivyo kama hujaweza kutawala na kuongoza muda wako, unataka kuwa kiongozi wa watu, uwaongoze kwenye nini? Pesa tu hujaweza kuziongoza. Pesa zako huwezi kuziongoza. Yaani kuna mtu hajaoa hapa, akipewa milioni siku tatu nyingi, na kuoa hajaoa. Na ukimuuliza kwamba umefanyia nini, nionyeshe hata stuli ulionunua, hana stuli wala chochote. Lakini na milioni pia haipo. Hawezi hata kuendesha pesa tu. Anaweza kuendesha binadamu wenye akili? Pesa hazina akili timamu. Hisia zake tu, hisia zake tu. Hivi nyie wanaume wote watu wazima hapa, mnafikiria kuna mwanaume mzima asiyependa wanawake? Takuwa kinyume na aya ya Qur'ani, zuyina, eh? Lakini tofauti yako na mwingine ni nini? Wewe una kiherehere, umeshindwa tu kudhibiti ile nafsi, umeshindwa kuiongoza tu. Yule anatamani lakini anavumilia, wewe huvumilie. Umeshindwa wewe, umeshindwa kutafuta njia za halali kupata. Kama umeshindwa kuongoza hisia zako, utakuongoza binadamu? Pale ndio uongozi unaanza. Tukimpata kiongozi kule, akitoka nje yule, haya mengine yote ni rahisi. Na hii ni mifano tu. Kuna watu ameshindwa kuongoza tu mlo wake. Ukiweka chakula pale roho tepetepe. Hawezi. Anajua hiki kina madhara, lakini anapokula, subhanallah. Marekani leo hii 75% wana matatizo ya overweight, yani uzito uliopindukia, sio mzuri kiafya. Nchi kama Sweden zaidi ya 60%. Sijui kwetu vipi. Yani mtu anahisi ameshiba, lakini anaona fursa hii nisiiachie, haiji mara mbili. Kwa hivyo anashindwa kucontrol nafsi yake katika chakula tu, chakula. Anaweza kuongoza binadamu? Na siri ya chakula ni ajabu kabisa. Pengine mfukoni ana pesa za kuweza kununua kile chakula, lakini anapokwenda mbio, na dalili ya kwamba huyu bwana hii si tabia yake katika kula, gawa kile chakula kila mmoja na sahani yake, utaona anapokula kwa ustaarabu, taratibu, hana haraka. Lakini fanya nsinia la pamoja, mwendo unakuwa mwendo kasi. Pengine ameambiwa una sukari, lakini akishaona tu chakula anasema liwalo na liwe. Daktari ameniambia siku nyingine pia naweza nikakhalifu khalifu, sio mbaya, baadhi ya siku. Kwa hivyo nataka haya ni mambo kama ya maskhara, lakini ukweli kabisa uongozi wa Kiislamu unaanza hapo. Ile nafsi yako unaweza kuicontrol, unaweza kusema no, hapana, unaweza kujizuia. Mahala ambapo fursa zote ziko wazi. Ni binti yule, na hii ni mifano hai, lazima tuiseme, yuko tayari kwa zinaa, lakini na wewe unamhubiria uhalali na njia ya halali, kisha akakwambia hiyo mimi siitaki wala siielewi. Hali yako inakuwaje? Utasema basi kama ni hivyo na yaishi. Pale ndipo anapopimwa mtu namna gani ni kiongozi imara, anaweza kusema hapana, akasimamia principle. Uongozi unaanza huku. Lakini sio tu zile tabia zako mbaya, hata mawazo yako unaweza kuyacontrol katika kufikiria vitu vibaya, katika kudhania watu vibaya. Anaweza kukosea mtu na unaweza kumjibu kifedhuli, Zaidi. Maanake matusi hayana chuo, hayana university, eh? Unaweza ukamtukana tusi lolote lile, unaweza kumdhalilisha na asikufanye chochote, lakini ukasema ah, ni ujinga tu, ukamjibu kwa busara. Na hasa hili kwa walimu, mashekhe na viongozi. Na walimu nazungumzia kwa ujumla, anaweza hata akawa ni mwalimu wa kisekula. Mtu umemsomesha, kesho akakukosea adabu, akakuonyesha wewe si chochote, unataka kutumia nafasi yako kwamba mimi bwana si mwalimu wako, au unaamua kwamba pamoja na yote unaweza pia ukavumilia. Na mtu anaweza kadhani kuvumilia ni ufala, lakini ndio ushindi. Ni kufahamu tu kwamba Uislamu uko ni ushindi wa kidunia vile vile na wa akhera. Asiyefahamu anaweza kuona kwamba umekubali vipi kuwa dhalili, lakini anayejua anaweza kufahamu kwa kadri gani umefaulu wewe, umeshinda wewe, hasa katika kuidhibiti nafsi. Na nimeona mara nyingi mtu anamtukana mwenzake, wewe mjinga, wewe mpumbavu, wewe mshenzi. Anambia ah, Mwingine anasema you are right, ni kweli, ni kweli, mimi ni mjinga, mimi ni mpumbavu. Anashuka chini yeye anamuonyesha unayoyasema yote ni kweli. Na Ahlul Bait walikuwa wakifanya hivi. Kama ni mwerevu ana akili timamu, atagundua yeye ndo mjinga, atarudi chini.